Ndugu mpendwa msikilizaji uliyepo karibu na uliyeko mbali ambaye unanisikiliza, muda huu tunaenda kujifunza neno la Mungu na natamani leo tukalitafakari kwa pamoja, nikiamini ya kwamba sisi sote ni watu wa Mungu aliyetuumba kwa mfano kwa sura, na nikiamini hapo ulipo kuna mambo ambayo unayapitia na yamekuwa magumu katika maisha yako, lakini kwa katika kipindi hiki ninaenda kukaribisha tukapate kulitafakari neno la Mungu. Tutaenda kuangalia neno, kichwa cha somo letu inaenda kusema kwamba kuwa na uhakika wa maisha ni kumpokea Yesu. Inamaanisha ni kwamba unapokuwa umempokea Yesu umekuwa na uhakika wa maisha, kwa sababu Yesu anaeleza katika maandiko yake matakatifu katika kile kitabu cha Mathayo ile 11 mstari wa 27 unasema kwamba Yesu akasema amekabidhiwa vyote na Baba yake. Na kwa kuwa Yesu amekabidhiwa vyote na Baba yake, anasema hakuna amjuae mwana wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yule ambaye yeye amfunulia, yani apenda kumfunulia. Na kwa kuwa huyu amekabidhiwa vyote, kwa muda huu tunahitaji tukatafakari hili neno kupitia maisha ambayo unayapitia. Ni magumu, umeshirikisha watu mbalimbali, lakini kwa kutafakari neno hili nataka niongee na wewe tena kupitia kitabu kingine, ili kwamba hata utakapokuwa umekaa na kutafakari upate kuangalia umuhimu wa kumpa Yesu maisha. Unaweza ukafungua Biblia yako kile kitabu cha Mathayo, Mathayo ile 28 na ule mstari wa 18. Tutaona Mungu anasema nini na wanafunzi wake. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Akaja kwao, kwa wanafunzi ambao walimpa Yesu maisha. Na kwa kuwa walimpa Yesu maisha, akaja kwao, anajitambulisha ya kwamba amekabidhiwa vyote na Baba yake. Sasa huyu aliyekabidhiwa vyote ndio tunahitaji kwenda kumuongelea, kwa sababu mimi tunayetafakari na wewe neno hili, ninahitaji uliamini neno la Mungu unapokuwa unalisoma, alafu baada ya kulisoma uingie kwenye vitendo. Tangu nimempokea Yesu nikifundishwa na watumishi wa Mungu maneno ya Mungu yaliyo na ushahidi ya kwamba hayo maneno Yesu anasema amekabidhiwa vyote na Baba yake. Ina maana unapompokea Yesu, unapompokea Yesu na unaanza kukaa kwa watumishi wa Mungu wakikufundisha neno la Mungu. Na unapokufundisha neno la Mungu, hilo neno la Mungu amini ya kwamba umepata uhakika wa maisha hata kama unapokuwa unapita kwenye magumu. Nilipokuwa nimempokea Yesu, nataka nikakupe ushuhuda mfupi ambao nimeiona faida ya kumpokea Yesu, na ndio maana hata leo nimekushirikisha wewe unayenisikia uliye karibu na uliyeko mbali, upate kujifunza na tupate kutafakari kwa pamoja, ili usiwe na wasiwasi na mashaka kwa habari ya kumpokea Yesu. Nilipompokea Yesu, nikafundishwa na watumishi wa Mungu maneno ya Mungu, na yale maneno ya Mungu nikayaishi, na baada ya kuyaishi nikawa na kijana wangu ambaye niliendelea kumfundisha na mimi, na maana nilifundishwa na mimi nikaanza kufundisha maneno ya Mungu. Na baada ya kufundisha maneno ya Mungu, kijana wangu akasafiri akaenda kukutana na bibi yake. Nataka nikupe ushuhuda huu, utakusaidia na kukutoa sehemu ulionayo na kukupa tumaini jingine la maisha. Kijana wangu akakutana na huyo bibi yake, akanipigia simu, akasema, mchungaji wangu, kuna bibi yangu huku amepata shida, ameparalyze. Alafu alikuwa ni mtu mkubwa sana, kifedha alikuwa nazo nyingi, na kielimu alikuwa na elimu ya kawaida, kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Lakini baada ya pale, yule mtu akaonekana na shida ya kuparalyze. Kaniuliza niseme nifanye nini? Nikamwambia kama yuko tayari kumpa Yesu maisha, mlete.
Akasema hawezi kutembea, na kama hawezi kutembea kilichotokea ni nini? Nikawaambia tafuteni usafiri wote, maadamu yuko tayari kumpokea Yesu na kumpa maisha. Baada ya pale alikubali kumpokea Yesu maisha, wakatafuta usafiri wakamleta. Walipomleta niliendelea kumfundisha neno la imani ambalo ukimpa Yesu maisha unakuwa na uhakika wa kuishi bila kuogopa misukosuko au changamoto ambazo unakutana nazo katika maisha. Zimeshindikana, zimekuwa ngumu. Nikaanza kumfundisha. Nilipomfundisha nikachukua hatua ya kumwombea. Endelea kumfundisha na kumwombea, kumfundisha na kumwombea. Baada ya pale, ndani ya wiki 3 akanyanyuka na kutembea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baada ya pale kilichokuja kutokea, akatembea, ukafika wakati wa kurudi kwake akiwa mzima, akaomba tumsindikize kwake ili tukafanye maombi katika nyumba yake. Baada ya pale nikawaambia kijana wangu, tangulia naye na mimi kesho nitaanza safari. Naomba uwe makini kusikiza ushuhuda huu, utakusaidia. Inawezekana kule uliko kuna mambo ambayo yametesa moyo wako. Umeenda kwa madaktari, umeenda kutumia msaada mbalimbali ili kujikwamua na shida ulionayo. Maneno haya nilitumia maneno ya Mungu niliyofundishwa na watumishi wa Mungu, na nikaona msaada na mimi nikasaidia wengine. Baada ya pale kijana wangu akaondoka. Alipofika kwenye familia yule mama, kilichotokea yule mama akapigwa tena na nguvu za uonevu ambazo ni nguvu za uchawi. Akapigwa tena miguu, akaparalyze. Alipoparalyze akanipigia simu akasema, mtumishi wa Mungu amepigwa tena kichawi, ameparalyze. Ila amepigwa kichawi, ameparalyze. Nikawaambia kama hamtamuombea. Kwa nini? Nilikuwa nimewafundisha jinsi ya kumuita Yesu na Mungu aonekane kwao, na ndio maana nikaongea maneno ya kwamba msipomwombea siji. Kilichokuja kutokea, walifanya maombi. Walipofanya maombi, yule mama akanyanyuka tena. Aliponyanyuka wakanipigia simu, mtumishi wa Mungu amefunguliwa. Kumbe kufunguliwa kwao ikabidi mimi sasa nitekeleze ile neno niliyosema, kama atafunguliwa sitakuja. Ilibidi nichukue hatua ya kwenda kwenye ile familia kufanya maombi ili Mungu ashushe ulinzi. Ile naanza safari ya kwenda kwenye mji ule, njiani na safiri kakaanza kuja kausingizi. Kale kausingizi kanakuja, kilichokuja kutokea nikazuia. Baadaye nikakaruhusu. Nikasikia sauti inaniambia, unakoenda ufike uombe chumba ulale. Yesu waga waachi. Ukimtumainia Yesu hawezi akakuacha hata kama kuna mtego. Lakini pia kibinadamu nikaanza kujiuliza kwamba hivi yawezekanaje nimetoka hapa kwangu ninakoenda nafika saa 1 asubuhi au saa 2, alafu ufike uombe chumba. Akili ya kibinadamu. Kilichokuja kutokea, sauti iliendelea kuniambia utakapofika kwenye nyumba ile omba chumba ulale. Kuna mambo nataka nikufundishe. Nikaendelea na safari, nikafika mahali nilipokuwa naenda. Sasa ile hofu na oga, nikajikuta nimeshindwa kuomba chumba cha kwamba nilale, kulingana kwamba kawaida ya chumba huonyeshwa jioni. Kilichokuja kutokea ni nini? Baada ya pale kama dakika 5, yule mwenye familia amepokea wageni, ni mzima aliyekuwa ameparalyze. Kilichokuja kutokea, akatukaribisha mua, tukala miwa kama wageni. Baadaye akaleta vinywaji kama soda, tukaanza kunywa na wenzangu tuliokuwa nao. Kidogo nilikuwa na mtoto wenye miaka 3, tulikuwa tumeenda naye. Kilichokuja kujitokeza, yule mtoto akasema, mama nikojoe. Mama yake akamchukua kumtoa nje kwenda kukojoa. Kilichokuja kutokea ni nini? Ile mtoto kuchuchumaa akadondoka, na pia baada ya pale fahamu zikaondoka. Ile wanarudi wananiambia mtoto amezirai. Kumwangalia mtoto kweli kazirai. Tukaulizana kibinadamu, kuna nini? Kama unavyoweza kuulizana wewe unapokutana changamoto, unapokutana misukosuko kama wewe. Lakini baada ya pale wakasema ni soda, ni ya baridi sana. Nikamwambia jamani, mtoto hajanywa soda. Mbona kila wakati mtoto anakunywa soda? Imekuwaje leo soda iwe shida kwake? Nikamwambia nendeni chumbani mkaombe. Kwa sababu niliwafundisha misingi ya imani.
Walienda chumbani wakaanza kuomba, nami nimekaa sebuleni na mtafakari Mungu. Ila na mtafakari Mungu nikijiuliza, kwa nini hili linipate? Imekuwaje? Baada ya pale Mungu akanionyesha mtoto amekufa. Ile Mungu ananionyesha katika maono, akaja yule bibi mwenyeji wa familia tuliyemwombea akafunguliwa, anasema mchungaji, mtoto amekufa. Ile ananiambia amekufa mtoto, nikajiuliza kumbe Mungu anachonionyesha ni cha kweli. Nilichukua hatua ya kwenda kule kwenye chumba cha maombi. Nikafika kule kwenye chumba cha maombi, nikakuta watumishi wanaomba. Mungu akaniambia mchukue mtoto mkumbatie. Nikamkumbatia kifuani. Ilikuwa saa 7 ya mchana, mwishowe saa 10, mwishowe saa 11. Baada ya pale Mungu tukiomba, tukiomba waombaji, kilichokuja kutokea Mungu akaniambia mlaze mtoto. Kulikuwa na kitanda kile chumba. Baada ya pale tukaendelea kuomba. Mungu akasema sasa anzeni maombi ya rehema ya kutubu. Tukaingia kwenye maombi ya kutubu, tukazama kama nusu saa. Ile tunamaliza kuzama nusu saa, Mungu akasema ingieni maombi ya vita. Tukaingia maombi ya vita, tukaomba, tukaomba, tukakemea, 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 tukakemea. Ile tunaendelea kukemea, mtoto bado anaitwa maiti. Na yule bibi nimemzuia kwenda kuwaambia majirani. Inawezekana ingewaambia majirani wangekusanyika pale na tu ingekuwa mshangao. Yeye alikuwa ameparalyze, waliomwombea kuparalyze, alafu wenyewe wamepigwa. Kilichokuja kutokea ni nini? Tukaomba, ila tumeenda kukemea, Mungu akasema iteni nafsi yake. Tukaanza kuita nafsi yake, alikuwa anaitwa jina Esther. Tukasema Esther, kokote uliko, kwa jina la Yesu rudi. Tukasema kwa jina la Yesu rudi. Ila tunasema kwa jina la Yesu Esther rudi. Mtoto akalia sana. Akati analia huku anakojoa na kujisaidia. Nikamshukuru Mungu, nikaiona imani yangu kumbe ni ya kweli, kwamba kuna faida ya kumpokea Yesu na kupata mahali pa kujivunia unapokutana na magumu katika maisha yako. Lakini sivyo tu, baada ya pale nikawaambia mtoto muogeshe, lakini akawa bado ameparalyze. Uhai umerudi, lakini ameparalyze. Mikono imeparalyze, miguu imeparalyze. Nikashukuru tu kuiona ule uhai umerudi. Nikaona ya mengine Mungu atayamaliza. Lakini kilichokuja kutokea baada ya pale, nilichukua hatua, ilikuwa Jumamosi siku hiyo, kuamkia Jumapili tukaenda kanisani na mtoto wetu akiwa ameparalyze. Alipofika majira yale yale saa 7, mtoto akapigwa tena. Alipopigwa akazirai tena. Napokushuhudia ushuhuda huu, wewe unayesikiliza, amini Mungu yupo, amini mashetani yapo. Kwa hiyo unapoishi kwenye dunia hii kuna wafalme wawili. Kuna mfalme anaitwa Mungu, lakini kuna mfalme anaitwa Shetani pamoja na mawakala zake. Lakini unapokuwa na Yesu, hapo ndipo umempokea Yesu katika maisha yako, umepata mahali pa kujivunia. Unapokuwa ndani ya kanisa, unapokuwa unaishi na Kristo, usiogope vitisho, usiogope majaribu, usiogope misukosuko. Baada ya pale, kesho yake tumetoka kanisani na mtoto akiwa ameparalyze. Saa 7 akapigwa tena. Nikawaambia mchukueni, mpelekeni kamwombee chumba cha maombi pale pale kwenye ugeni wetu. Walipoenda nikabaki sebuleni na mtafakari Mungu kwamba Mungu, kwa nini nimekuwa hivi? Wanaomba. Mungu akaniambia msiombe, nendeni mkaimbe nyimbo za kumsifu Bwana, kama mtaimba tena. Nikafika kule kwenye chumba cha maombi nikawaambia hivi, mnatakiwa tuimbe nyimbo za kumsifu Mungu kama watu walioshinda vita. Tulianza kuimba, tukaimba nusu saa, tukaimba, tukaimba. Baada ya pale kilichotokea ni nini? Mtoto akaendelea kuwa marehemu, maiti. Lakini na kushuhudia ushuhuda huu ili ukujenge, uione shida ulionayo ijamshinda Mungu. Na kama ijamshinda Mungu, unatakiwa usimame na neno la Mungu ambalo watumishi wa Mungu wanakufundisha. Lakini pia Tukaomba Mungu, tulipomaliza kusifu Mungu akasema hivi, sasa itai nafsi yake. Tukaita nafsi ya Esther, kule uliko Esther rudi. Tukarudisha. Baada ya pale mtoto akalia. Alipolia kwa sauti akarudi akiwa ameparalyze. Nikamuuliza Mungu, Mungu, haya yote yanasababisha na nini? Mungu akasema sababisho ni moja. Wewe akati unaanza safari nilikuambia kwamba ukifika unakoenda ukaombe chumba ulale, na utakapolala nitakufundisha mambo ambayo yapo. Na mimi nikapata ubinadamu. Kwa hiyo hapo ndipo nilimkosea Mungu. Nikamwambia pamoja na vile Mungu sasa nifanyaje? Akasema Mungu, hii vita ilikuwa sio ya mtoto. Hii vita ilikuwa ya kwako. Ile jana unasema kwamba asipofunguliwa hauji. Wale wachawi walisikia. Na waliposikia sio kwamba walimfungua wale vijana katika maombi, wale watumishi walimfungua walioutega ule mtego wa kuparalyze. Na uliposema vile ikabidi wamfungue. Kwa hiyo nataka nikusaidie nini? Au ujifunze katika ushuhuda huu kwamba usikate tamaa katika mapito na changamoto ambazo zinakupitia. Ukitaka kutupata ili kwamba tuendelee kukaa na kutafakari neno la Mungu na shuhuda mbalimbali, unaweza kutupata kwenye channel ambayo inaitwa Boanerge TV Tanzania. Unaweza kutupata kwa wakati wowote ili kujifunza zaidi na kutiana moyo katika mapito ambayo unayapitia. Mungu akubariki.
Amen.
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 Tupungiane mikono uliye karibu na ulioko mbali huko huko, tupungiane mikono.
Amen. Amen.
Amina. Mungu akubariki sana.
Watazamaji wangetamani kujua unaitwa mchungaji nani, unahudumu katika kanisa gani?
Unapotaka kunipata mimi ambaye nilikuwa natoa mafundisho haya na pamoja na ushuhuda huu, ukitaka kunipata natumia katika kanisa la KLPT, kanisa la Pentekoste Tanzania. Mahali tulipo tuko mkoa wa Shinyanga, kijiji cha Didia Luhumbo. Tuko pale kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Karibu sana kokote uliko ili upate kutupata. Ukitaka kupata namba yangu ni 06 20 89 94 77. Unaweza kutupata. Mungu akubariki.
Amina. Ningerudia tena namba ili watu waishike vizuri. Ni vizuri sana, kuna watu wangependa sana kuendelea kuwasiliana na wewe na kupata msaada wa kiroho, hata ushauri wa kiroho. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kama namba haitasikika vizuri, urudie tena ili wapate kusikia.
Napenda kurudia namba yangu, wewe msikilizaji uliyepo karibu na uliyeko ndani ya nchi na uliyeko nje ya nchi, kwamba namba yangu ya simu ni 06 20 89 94 77. Namba nyingine ya Voda ni 07 59 19 10 69. Nairudia tena namba yangu ya Voda 07 59 19 10 69.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Mchungaji, huduma umeanza lini rasmi?
Huduma hii ambayo naishuhudia kwamba Mungu nimemuona kwa imani kwa ajili ya kuwasikiza watumishi wa Mungu. Sasa huduma hii kuanza kufundisha na kuelekeza ambayo mimi nilifundisha na watumishi ambao walitutangulia. Sasa nina miaka 8 nikiwa tunaendelea na katika kwanza naweza nikawa na ushuhuda, inawezekana ushuhuda ule unaweza ukakutia moyo
Amen. Amen. Kwa hiyo una miaka 8 mpaka sasa hivi.
mpaka sasa.
Sawa.
Lakini ninaweza nikaelezea ushuhuda kwa ufupi mazingira niliyoanza.
Nadhani tutapata nafasi ya kuongea tena, lakini mimi nilitaka nijue katika utumishi wako umesema una miaka 8. Amen. Una changamoto gani mpaka sasa hivi katika utumishi? Kuna vitu gani ambavyo unaona hivi nikiwa navyo utumishi wangu utaenda vizuri kulingana na hali ya Kitanzania na mazingira tunayoishi?
Changamoto yangu ya kiutumishi ambayo ninatamani sana kwamba Mungu akijizilisha na kunisapoti katika huduma, natamani sana kwanza jamii inayonizunguka ili ipate kumuelewa Kristo kwa wepesi, nipate sinema kwa ajili ya kwamba napokuwa nimepata sinema, kwanza itakusanya watu na kwenye jamii ambayo ninayo, na napokusanya watu kwenye jamii ambayo ninayo, ndipo tunakaa na kuyatafakari maandiko. Lakini sio hivyo tu, ninahitaji kupata vitendea kazi, hema. Sina hema, ninaabudu tu kwenye maturubai. Lakini pamoja na maturubai yale kwamba umu pembeni tumeweka vitu, yani mahema ya muda, alafu tukapaua. Sasa ni moja kwa moja ni kwamba nahitaji kupata sapota pale ambapo nimepata sehemu ya kuabudia, nimepata na sinema, nimepata na viti vya kukalia wale ambao ninawaita pale kwenye sinema. Lakini sio hivyo tu, ninahitaji zaidi huduma yangu iendelee kuwafikia walio mbali zaidi kwa njia ya kusapotiwa, kwa njia ya vyombo vya Injili ambavyo nitahubiri sasa.
Amen.
Nitakuwa nabeba naenda kwenye vijiji, kwa sababu wakati mwingine natamani huduma yangu iende vijijini na kwenye miji, lakini zaidi nahitaji kusapotiwa na watu wote ambao wanaweza kuona kwamba wako tayari kuisapoti huduma.
Amen.
Amina.
Basi Mungu akubariki sana.
Amina.
Najua watazamaji wa Boanerge TV wamesikia huduma yako, lakini pia Boanerge TV tutafika na kuwaonesha kanisa ambalo unahudumu ili waone.
Amina. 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 Amina.
Umesema na upungufu wa vyombo vya Injili
Kuna jengo la muda
na upo kwenye jengo tu ambalo limejengwa tu kama hema. Kwa hiyo Mungu yeye ni mwema, mwaminifu. Wapo watu wanaopenda kazi ya Mungu.
Amina.
Basi kwa nafasi hiyo naomba uchukue upate kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtazamaji wa Boanerge TV.
Basi napenda kuwashukuru watu wote ambao mlio karibu na pia mlioko mbali. Hakika mmekuwa wavumilivu kunisikiliza na mmeelewa faida ya kumpokea Yesu na kupata uhakika wa maisha. Na pia napenda kuwashukuru kwa kuwa mmekuwa pamoja na mimi kwa ushuhuda, na pia mmekuwa pamoja na mimi kwa habari ya neno la Mungu. Cha msingi nachoomba sana, tutakutana tena kipindi kijacho, na Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Basi unaweza ukaomba kwa ajili ya kuahirisha kipindi.
Mtakatifu Bwana Yesu, Mungu uliye juu mbinguni, ambaye ulikuja kwa ajili ya watu wote, hata yule mwenye changamoto na misukosuko ambaye amekutana nayo hata sasa navyoongea hivi, yuko kwenye misukosuko, yuko kwenye mapito, yuko kwenye changamoto, lakini Mungu wewe unajua, umesema pumzi ya mwanadamu ni taa yako, unamuona. Na kwa kuwa Mungu unamuona, naomba ushuhuda huu na neno hili, mwingine ameshakupokea lakini anakusubiria Anakusubiria umfungue, anakusubiria umponye, anakusubiria umweke huru. Yesu, naomba mama yule, kijana yule, baba yule ameparalaizi, anaumwa, ana changamoto mbalimbali. Bwana wa majeshi, kupitia neno hili na ushuhuda huu, Bwana kamtegemeze tena, kamuinue tena, ayaone matendo yako makuu na tumaini lake likapate kusimama. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Makutano, tupungiane mkono. Mlioko mbali na mlioko karibu, najua huko mliko mnaniona. Mungu awabariki sana.